Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Martine Lupimo. Ni mchungaji wa mahali hapa na kanisa langu ndo kama hili linavyoonekana. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema kuwa mahali hapa. Kweli naendelea kumuona Mungu, huduma ipo inaendelea. Na ujumbe wa leo, unajua mimi ni mhubiri, nimefundisha. Waliosikia neno ndo wengi wanaweza kusema, unaona, lakini somo letu la leo lilikuwa ni linahusiana na majaribu. Na ndo nililofundisha. Watu wengi wanapitia majaribu, changamoto mbalimbali, nafika wakati wanakata tamaa. Kwa kweli nimemwona Mungu kwa ajili ya uvumilivu ambao nimeupitia mpaka sasa. Na kitu kingine, kweli nipo mahali hapa, lakini nina mambo mengi ambayo pia ninahitaji msaada kwa watu ambao wanaonifuatilia katika huduma yangu. Mimi Mungu ameniita, si kwamba ameniita kwamba nifanye nini. Ninachokielewa ni kumtumikia Mungu. Ndio hicho Mungu alichoniitia. Siangalii kingine chochote. Ukweli niseme kwamba namshukuru Mungu. Mungu, huduma hii maeneo haya imepata kibali sana. Watu wengi wanaongezeka na namshukuru Mungu. Watu wengi sana waendelea kufunguliwa mpaka dakika hii. Mungu anawafungua sana. Kwa hiyo kwa kweli hata watu ni wengi wengi sana wanaongezeka. Yaani kwa kweli tuseme kwamba huduma Mungu anainua kwa kasi. Ndicho ninachomshukuru Mungu. Ongezeko la watu lipo tangu nianze, na ndio kama unavyoona hata mafanikio ya kazi ya Mungu, hata jinsi ya ujenzi unavyoona tu mpaka dakika hii, hata wewe unaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo liko mahali hapa linaendelea. Niseme tu kwamba ujumbe wangu kila ninapoitwapo leo, napenda tu kuwasihi watu ya kwamba Biblia inasema hilo neno huwaga napenda sana kulirudia mara nyingi. Ninawapenda wale wanipendao, katika Mithali 8:17, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa maana hiyo tunatamani sana, unaona, natamani sana watu wamuone Mungu kupitia madhabahu hii. Natamani sana watu waponywe kupitia madhabahu hii, na ndio maana napenda kuhitaji sana, unaona, napenda sana kuhitaji na nahitaji sana supporter kwao, kwa sababu kuna watu ambao wengi wanatamani kufika maeneo haya kwa ajili ya kuja kupokea miujiza na uponyaji kupitia neno la Mungu. Hapa nilipo nina changamoto nyingi, jengo langu ndo kama hili halijaisha. Ninahitaji kupata supporter humu chini, mvua ikinyesha, upepo ukija, tunapata shida sana. Kwa hiyo ninahitaji kupata angalau nipate tena bati za kuweza kumalizia humu chini, unaona, ili tuweze kuabudu kwa amani. Kwa hiyo ninahitaji pesa ya bati tena, nahitaji pesa ya mbao ili kuweza kukamilisha angalau ujenzi wa hili jengo. Lakini pia nachomshukuru Mungu, eneo hili tayari nimelinunua. Unaona, nimelinunua, nimetanguliza pesa. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeguswa na huduma hii na atakayeguswa kunisapoti, ninaomba sana watu wa Mungu ambao wanaofuatilia. Mimi ninalia sana na watu kuokolewa. Unaona? Yaani hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ninayo. Na pesa inahitajika mwezi wa 4 kumalizia mwakani. Niliomba hivyo ili niweze kusema na watu na Watanzania mbalimbali na watu wa Mungu ambao wengine wanaonitia moyo kwa ajili ya huduma hii na wanaonisupport kwa ajili ya huduma hii. Kwa ninaomba sana waendelee kunisupport, wasinichoke. Mimi ni mtu wao, kwa hiyo wasinichoke. Chochote mtu atakachoguswa nahitaji anisupport. Unaona, kwa kweli kuna watu baadhi wamenisupport wako nje, japokuwa huwa wengine hawapendi kutajwa kwa majina, lakini ukweli kwamba kuna watu ambao wameguswa na huduma yangu wamenisupport. Unaona, kwa hiyo ninaomba watu wasinichoke kuhusiana na huduma hii. Ninaomba sana sana sana, naomba watu wanisapoti ili nipate uhuru wa kuweza kufanya kazi ya Mungu. Mimi mawazo yangu makubwa ni kufanya kazi ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo mfano sasa hivi tunao ujenzi hapa ambao tunaendelea nao, kama hivi choo inahitaji gharama kubwa, nondo, simenti na tofali. Kanisa ndio hivyo tunahitaji kuendelea nalo. Kanisa liko Kishiri, ni hapa Mwanza. Unaona, ni hapa Mwanza, wale wanaotokea Mwanza mjini, niko maeneo ya Igoma Kishiri. Kwa hiyo ukifika Igoma Kuna magari yameandikwa Kishiri. Hata ukiwa mjini unaweza kupanda magari ya Kishiri. Ukifika Igoma kuna njia inaingia ya vumbi, unaona. Yaani tuseme tu kwamba liko Kishiri maeneo yanaitwa Chadema. Ila sehemu moja inaitwa kituo cha kanisani. Unaona kanisani ukifika pale kuna tuko opposite na kanisa la AIC. Ukiuliza tu pale hakuna mtu ambaye halifahamu hiyo kanisa. Linafahamika kwamba kanisa jipya la Jerusalem. Mimi ninapatikana kwa namba ya Vodacom 07 63 0763 48 00 30 07 0763 48 00 30 na namba ya Airtel pia ambao ni 0782 555 329. Hizo namba napatikana.
Kwa jina naitwa Naomi Steven. Kanisa letu kwa ibada ya leo nimebarikiwa. Mapungufu ya kanisa letu jinsi unavyoiona, maana tujaliziba, tunahitaji tofali, viti, maana kama dalili zenyewe unavyoona za mvua inavyoanza, tujaziba kitu chochote. Tunaomba msaada wenu, maana bado ina mapungufu mengi.
Kwa majina naitwa Makungu Musa Zabloni, naabudu hapa kanisa la Jerusalem. Ibada ya leo imenifurahisha, ilikuwa nzuri, imetufundisha yani mambo mengi. Sawa, tangu nianze kusali hapa, kwa kweli nimeona mabadiliko katika maisha yangu. Mabadiliko yani, kwa mwanzo nilikuwa sipati hata hela yoyote yani, lakini sasa hivi yani kuna utofauti kwa kweli. Mchungaji huyu kwangu mimi yani amenivusha ng'ambo, niko ng'ambo nyingine yani. Kwa kweli mimi nilikuwa naomba tu kwamba waingie makanisani kumsifu, kuna nini, kumtafuta nani Mungu. Maana kuna raha ukiwa na Mungu ni raha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Misoji Thomas, ni muumini katika kanisa la Yerusalemu na kwa mchungaji Martine Lupimo. Ibada ya leo imenibariki sana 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 sana. Imenibariki sana ibada ya leo na kila mmoja amefurahia ibada ya leo. Mchungaji wetu ni mchungaji mwema, anahubiri vizuri, mahubiri yake na mafundisho yake ni mazuri sana. Nimebarikiwa sana maana nilikuwa ni mtu ambaye simjui Mungu kikweli na nilikuwa nikisali kimazoea. Lakini sasa nimeamua kusali kutoka ndani ya moyo na nimebarikiwa sana, hata ibada zake zinanibariki sana, hata maombi yake yananibariki. Kweli nimebadilika, nimekuwa ni mtu wa tofauti. Tangu nimeingia si kama nilivyoingia, sasa nimebadilika. Nilivyoingia na sasa niko tofauti kabisa. Katika kanisa letu tuna upungufu wa, tuna tatizo la viti, viti bado hatujanunua, bado tuna ujenzi wa kanisa letu. Kanisa letu bado haijakamilika katika ujenzi. Tunaomba jamani, mtu yote atakayeguswa na hili aweze kuchangia katika ujenzi wa kanisa letu. Bado tuna mapungufu mengi katika kanisa letu. Yoyote atakayeguswa katika kanisa hili atoe chochote.
Kwa majina naitwa Abeli Januari, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa ibada ya leo namshukuru Mungu, imekuwa ibada ya utukufu, ibada ya mafundisho. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu watu wamefunguliwa na watu wamepona. Toka kanisa lifunguliwe hapa, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kweli yote kwa yale anayotutendea. Na mimi binafsi kwa kweli nipo kanyaga mahali hapa, nimeona utukufu wa Mungu, nimeamua kujumuika na washirika wa hapa, nami pia nimeokoka, nimekuwa mshirika wa hapa. Kwa kweli ibada hapa inavutia sana. Mungu anatupigania na Mungu anafungua.
Kwa majina naitwa Monica Simoni, nasali katika kanisa la EAGT hapa kwa mchungaji Martine Lupimo. Kwa kweli ujio wake huyu baba, kuna mambo mengi nimejifunza. Ameniinua kutoka kwenye hali ya chini, amenipandisha kwenye hali ya juu. Kwa kweli huduma zake ni nzuri, watu wanabarikiwa. Hata ibada ya leo imekuwa ibada ya kipekee, tumebarikiwa kwa ujumla. Mapungufu yaliyopo hapa ni katika ujenzi, unaona bado hatujamaliza. Kwa hiyo tunahitaji nguvu zaidi.
Kwa majina naitwa Sia Bushemeli, Nimeokoka na mpenda Yesu, ni mshirika wa hapa kwa mchungaji Martine Lupimo. Kwa kweli katika huduma hii mimi nazidi kunibariki sana, maana tunamuona mkono wa Bwana unazidi kuonekana kwa kila mtu, watu mbalimbali wanafunguliwa, wenye shida mbalimbali wanapona kupitia jina la Yesu. Lakini changamoto iliyopo katika kanisa hili ni miundombinu tu tuiboreshe, kama jinsi mazingira unavyoyaona bado hayajaruhusu sana. Kwa hiyo tunamuomba Mungu afungue milango ili tuweze kufanikisha huduma yake.
Kwa jina naitwa Godfrida Yohana, ni muumini wa hapa, mama mwenyekiti wa kina mama. Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, tumebarikiwa. Watu wenye matatizo mbalimbali wamepona. Tangu nimeokoka, yani nimebadilika kiasi kikubwa sana. Yani mimi mwenyewe najisikia niko vizuri kwa mahubiri ya huyu mchungaji wetu.
Kwa jina anaitwa Rose Danieli, ni muumini wa kanisa hili kwa Martine Lupimo. Mimi tangia nimeokoka ninaabudu kanisa hili, nimeokokea katika kanisa. Kanisa hili limenibadilisha sana. Kwa sasa yani naona na mabadiliko makubwa sana. Kwa mfano, yani katika tu maisha yangu yamenibadilisha. Sasa hivi naelekea vizuri hata katika familia yangu. Imeniongoza vyema. Kwenye mapungufu yaliyopo hapa kanisani, mapungufu ni madogo madogo kama vile viti hatuna kanisani. Pia kanisa linahitajika kujenga, unaona linatumia matundubali, tunaomba Mungu atusaidie tuweze kulijenga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Scholastica Mwita. Nimekuja kutembelea katika kanisa la Mchungaji Lupimo. Ni baada ya kuwa nimeona shuhuda zake, nikatamani kuja kupaona hapa na kuabudia na kufanya ibada. Kwa kweli ibada ya leo ni nzuri, imenibariki. Ila kitu kingine nilichokiona hapa, changamoto ambazo anazo ni nimeona choo hajapata choo, shimo halijajengwa. Kwa hiyo kama mimi muumini ambaye nimekuja hapa, ni mgeni kuja kumtembelea, nimeguswa na ninawaomba na watu wengine waumini wanaomsikiliza na wanaomuona hata katika kupitia shuhuda zake, huduma yake bado ni changa, lakini ana changamoto. Tunahitaji kama mtu aliyoguswa apate kuchangia hata chochote ambacho ameguswa kupata ili kufanikishwa